Mimi naitwa Miriam Msweta.
Umejifunza nini kwenye semina hii?
Kwa kweli kwenye semina hii tumejifunza mambo mengi, nimejifunza vitu vingi ambavyo vilikuwa sikuwa nimevifahamu hapo mwanzo. Nimeweza kuelewa jinsi ya kutengeneza sabuni, kutengeneza losheni na pia kutengeneza peanut butter. Kitu ambavyo nilikuwa navitamani kwa siku nyingi na nilikuwa sina mahali ambapo ningeweza kuvipata kama hivi nilivyoweza kuvipata hapa.
Na unashauri nini kwa watu ambao hawakubahatika kufika kwenye semina hii?
Kwa kweli ninawapa pole. Kwanza napenda kuwapa pole kwamba wamekosa. Hii ni fursa ambayo tulikuwa tumeipata katika kanisa letu, kwa sababu tulitangaziwa na kila mtu alikuwa na nafasi ya kuja kujifunza hivi vitu bure pasipokuwa kuchangia kitu chochote. Kwa hiyo ninawapa pole sana, wamekosa fursa nzuri ambayo ingeweza kuwasaidia katika maisha yao.
Wito wako ni nini kama fursa hii ikitokea tena kwa mara nyingine au kwa mwaka mwingine tena katika kanisa lako?
Wito wangu ni kwamba watu tunaposikia vitu kama hivi vinatufikia katika sehemu uliopo, iwe kanisani au mahali pengine popote, tujitoe kuja kujifunza, kwa sababu katika kujifunza hivi unakutana na watu wengi ambao mnaweza mkabadilishana nao mawazo na ukapata kwamba kitu fulani ambacho ulikuwa ukifahamu, ukapata sehemu ya kupata hata kuuzia bidhaa zako.
Kwa kadri ulivyoweza kujifunza, je, unaweza ukafungua kiwanda chako?
Ni hakika hilo ndio kusudio langu. Nategemea kwamba kama Mungu akiniwezesha, Mungu apendavyo, najua kwamba mambo yote yanafanyika kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kusudi langu ni kwamba na mimi nianzishe kiwanda changu nipate kuwafundisha hata wengine kwanza, lakini pia kitakuwa kimenitoa kiuchumi.
Maximum ni kiasi gani ambacho unaweza kuanza nacho katika ufunguzi wa kiwanda? Kwa the way mlivyojifunza, kama mnaweza kuwa na mtaji wa shilingi ngapi kuanzisha kiwanda labda cha kutengeneza sabuni au losheni au hiyo peanut butter, ni kiasi gani mnaweza kuanza nacho?
Kwa kweli
Kama shilingi ngapi?
Kwa kweli katika hesabu sijapiga mahesabu vizuri, kwa sababu unahitaji kuwa na vifaa kama hivyo mashine, alafu ndio upate msingi wa kuanzishia vitu hivi ambavyo unahitaji kuvianzisha katika kiwanda chako pia. Lakini ukiwa na shilingi milioni 3 unaweza ukaanza, kwa sababu mwezeshaji anatuambia kwamba mashine ile ni milioni 2,500,000 kupata mashine. Kwa hiyo ina maana kwamba 500,000 nyingine inaweza ikakusaidia kupata malighafi.
Okay, nashukuru sana mama. Nashukuru sana. Mungu akubariki na kutangulie kwenye njia yako.
Asante, ubarikiwe sana.
Moja tutaona bidhaa kutoka kwenye kiwanda chako.
Karibu sana. Na kiwanda changu hakitakuwa mbali, kitakuwa hapa jirani.
Asante.
Na kukaribisha kwanza, na wewe mteja wangu wa kwanza.